We kaka vipi?
Samahani dadangu, nimekufananisha.
Eti samahani dadangu nimekufananisha. Utakuja kuoa watu na pressure.
Dadangu nimekufananisha na yule dada anakaa chumba kile pale. Ndio nimekufananisha naye. Kwa hiyo nilijua ni wewe, ndio maana nimekushtua. Samahani sana, niwie radhi dadangu.
Kuwa makini, watu tuna pressure zetu. Utakuja kuoa watu na pressure.
Da, naomba unisamehe. Hivi wewe mgeni hapa eh?
Hapana, mimi ni mwenyeji.
Da, maana sija kuonaona. Nilikuwa nimemfuata yule dada chumba kile pale. Vipi, nimemkuta?
Hayupo, katoka.
Katoka. Da. Ndio hivyo sasa dadangu, samahani sana. Kwa hiyo nilikuwa nimemfuata yeye hapa, sasa akirudi naomba unisaidie kumwambia kwamba Mr. Mayai. Ukimwambia tu Mr. Mayai basi atajua ni mimi. Mwambie alikuja akakukosa. Basi
Ah. Sawa.
samahani sana, niwie radhi kwa nilichokifanya.
Bila samahani kakangu.
Basi sawa. Mimi naenda.
Aya.
Dada, lakini samahani. Nilikuwa kuna kitu nataka nikwambie. Da, ulivyovaa umependeza.
Asante na uzuri nao unachangia.
Na uzuri unachangia au sio? Wacha we. Ndio hivyo sasa dadangu. Mungu kakupendelea kweli kweli.
Asante.
Kakujalia nyama.
Ishara.
Mashallah.
Asante.
Sasa ndio hivyo dadangu sasa. Kwa sababu imetokea scenario kama hiyo hapo, mambo kama yametokea, lakini sasa hatujafahamiana. Unajua mimi sijajua jina lako, hujajua la kwangu. Mimi naitwa Mr. Mayai au kipendo tunaweza kaniita Nyuki au Mr. Nyuki. Sisi unaelewa? Ila wewe sijajua unaitwa nani?
Naitwa Emi.
Emi. Wow, Emi. Kwa sasa Emi ni Emiliana, Emi Emilia au Emi Emi nini?
Emiliana.
Emiliana. Da, una jina zuri sana.
Asante.
Kama wewe mwenyewe ulivyo.
Asante.
Basi ndio hivyo, kikiwa tushafahamiana. Kama ulivyoona nimekuja hapa, nimemkosa yule bidada. Umeona? Sasa nimechoma mafuta. Sasa ningependa nipate contact zako, namba zako za simu. Kiasi kwamba kana kutext na au na kuvutia waya na kwambia vipi yule dada yupo, ili nisichome mafuta mpaka hapa. Kwa ukinipa namba zako mimi nitafurahi tu.
Samahani kwa hizo namba siwezi kukupa.
Nini?
Namba siwezi kukupa.
Sasa kwa nini unashindwa kunipa namba mimi jamani?
Basi tu mimi sitoagi namba kwa mtu nisiyomjua.
Sasa mimi na wewe tushajuana.
Sina hayo mazoea.
Mimi naitwa Mr. Mayai, unaitwa Emilia, Emiliana. Sasa tunafahamiana. Sasa mimi unifahamu vipi sasa?
Hapana, haiwezekani.
Kwa sasa
Yaani we kama siku nyingine tu ukija, njoo nisalimie, lakini kwa namba siwezi nikakupatia kakaangu. Utanisamehe kwa hivyo.
kwa sababu sasa mimi nauza mayai labda ndio maana sina hadhi ya kuwa na namba yako, si ndio?
Hilo la mayai umesema wewe, mimi sijasema hivyo. Hilo la mayai umeitamka wewe mwenyewe.
Mnaona yaani unaona nauza mayai labda unanichukulia poa, si ndio? Yaani unaona kama mimi sina hadhi ya kuwa na wewe, sina hadhi ya kuwa na namba yako, si ndio?
Utanisamehe tu kwa hilo.
Sasa inakuwaje unaninyima namba? Namba sio kitu cha kumnyima mtu. Sasa ningetaka vitu vingine ungenipa.
Kitu gani? Unamaanisha nini?
Yaani ningetaka vitu vingine ungenipa.
Vitu gani?
Ndio hivyo basi tuishie hapo hapo. Alafu tu nikwambie kitu kingine. Uzuri waachie mbuzi. Una uzuri wowote dadangu?
Nyo, uzuri kwa bebi wangu.
Bebi ya nyoko. Bebi yako yupi?
Eti bebi ya nyoko.
Ndio hivyo sasa nikwambie kitu. Pale naona kabisa geto limepauka, geto lina njaa, njaa zinanukia tu pale ndani. Alafu usinichukulie poa. Usichukulie poa tunauza mayai hivi. Ongea na watu vizuri. Naona njaa nyingi tu imetawala katika hii nyumba. Njaa kibao, ujala toka asubuhi, ujala mchana, jioni yenyewe hujui unakula nini. Ongea na watu vizuri, ishi na watu vizuri, acha mambo ya kijinga. Sasa mimi naondoka zangu. Niite basi hata nirudi, niite.
Ah, kwenda.
Niite nirudi.
Aka.
Baki hivyo hivyo mjini hapa dadangu. Muone uzuri waachie mbuzi.
Allah, Allah, Allah.